Hata wachezaji mnatuandama mpaka kikeni.
Yote hii salamu tu.
Miredi kadi, migoli inakataliwa, muvu zinauawa, yani mpira wa ovyo kabisa. Sasa ndio imeanza hivyo, ndio imeanza ligi hivyo, wanawake ndio inafunguliwa hiyo. Ligi ya wanawake inafunguliwa kimajungu namna hii.
Lakini sasa madhambi pale.
Mazambi nani kacheza mazambi? Kuna faulo zimechezwa mbaya kuliko ile ya kuja kutoka red card. Move ngapi kaziua refa yule? Za magoli advantage kabisa anaacha. Hivi vitu vinaumiza na niwaambieni ukweli, msije mkachukulia mpira la wanawake, mpira unaumiza. Sisi tunaipenda Yanga Afrika, msotee masiala, nawaambieni kabisa.
Sogea Lakini
Sisi mshakuwa mashabiki wa FIFA sasa.
Niacheni mimi nishavurugwa bwana.
mshakuwa mashabiki wa FIFA, mtakii kulalamika vitu kama hivyo anasema.
Na swala naomba niondoke.
Kelele hizo hasira zinatoka wapi mashabiki wa FIFA?
Nishakwazika. Mimi nimekwazika.
Au
Nawaambieni ukweli, mimi nimekwazika.
Lakini pale mmepata nafasi nyingi, mmeshindwa kubadilisha kwa magoli.
Marefali Shekhe, Yanga Princess inatengenezwa kwa gharama kubwa sana. Na mnaona mpira unaopigwa na Yanga Princess. Tuko pungufu, mpira umepigwa mpira mkubwa, wala tulaumu watu ambao wametengeneza timu yetu. Timu yetu imetengenezwa vizuri. Kocha Ibn Halima katengeneza mpira mmoja mkubwa sana. Watu wanacheza kutokea nyuma, wanatengeneza nafasi nyingi zinapatikana, lakini fitina ya mpira wa Tanzania ndio mbaya. Wakati hawa wanatufungaga hawa miaka mitatu miwili nyuma, tulikuwa tunakubali football na tunaamini kwamba football ndio iko hivyo.
Sasa lawama zako specific zinaenda wapi? Nini ambacho kimekosewa Godi?
Na hapa nawaambieni ukweli, hapa ni KMC. Sawa, tunarudi kwenye ligi kuu hata ya wanaume hapa. Au marefa mnawatengenezea mipango hiyo, tuje hapa KMC tutakutana. Tutakutana hapa KMC. Tengenezeni mipango kama hiyo ije na kwa wanaume, mtaelewa shughuli yetu ilivyo. Sisi tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Yaani naomba nieleweke. Tukiwa tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Tukifungwa kihalali kwenye mpira tunajua hapa tumefungwa kihalali. Lakini tukifungwa kwenye michezo ya kiuni tuna mind.
Timu mnayo hamna timu?
Tuna timu bora, sio kiumeni wala kikeni. Tuna timu bora mpaka kwa vijana, tuna timu bora. Yaani kama JKT ametufunga si mara ngapi? Tushai kugoma. Lakini hawa sasa hivi hatuwezi. Tumecheza nao Arusha, tumewakanda goli mbili, wamekuja kwenye ligi hapa tumewapelekea moto kisawa sawa. Ngao ya Hisani msimu uliopita mlikuwepo hapa. Si tumeongoa hapa tukabeba ngao ya Hisani hapa. Au nyinyi mkuwepo hapa? Lakini mpira si ulikuwa unapigwa. Nani alikuwa anakataa? JKT kipindi wanatufunga Kevo tulikuwa tunakataa sisi hapa. Kwa nini leo? Leo tunaona kabisa mazingira yanalazimishwa Young Africans kufungwa. Yaani leo tulikuwa tunalazimishwa.
Yanga Princess, Yanga
Dede, dege, si dege, si dede. First half, ile first half ya kwanza. Ile first half kipindi cha kwanza wakati tunacheza. Tumewapelekea moto, tumewapelekea moto. Mchezaji anafanyiwa foul. Advantage ya nani ya Alagash anaondoka na mali. Refa anapuliza filimbi. Anapuliza, tunapata advantage ya pili. Precious anaingia kwenye boksi. Refa anapuliza filimbi. Wachezaji wanageuka wanamshangaa, yani sawa tumefanyiwa foul sisi. Lakini mali tunayo. Tunayo advantage ya kwenda kuscore goli, wewe unaua move. Umenielewa? Kibendera huyu usio anaitwa nani huyu dada huyu? Kafiri kabisa huyu. Tesha si Tesha huyu. Yaani huyu ndo mtu wa ovyo kabisa, yani ambaye alikuwa amesimama line 1. Yaani move anaiona kabisa. Ananyanyua kibendera. Move ya goli kabisa, ananyanyua kibendera na hakuna offside yoyote. Kwenye penalty anamuona yule dogo kapiga penalty, kafunga goli, lakini golikipa yule wa kwao katokea, penalty inapaswa kurudia, kanyanyua kibendera, refa kakausha, naye kaushusha kibendera kakausha. Huo sio mpira. Yaani kama wewe ni line 1, kama unaona kuna msimamo wako ambao unauona ni sahihi, simamia msimamo wako. Na wewe refaria anayevyoona komaa naye kwamba mimi msimamo wangu hii sio. Komaa naye. Yaani wewe unakubalije kirahisi rahisi kwamba umeona kakausha basi unakausha kwa sababu kuna maelekezo mwenzio kapewa naona afuate. Kitaumana, kitaumana, naambieni kitaumana hapa KMC. Mechi nyingine kitaumana hapa. Kitaumana hapa. Naambieni mechi nyingine kitaumana hapa KMC patakuwa kapakaliki hapa. Marefa wenu hao mnaowaleta. Huyo dada Zablon Aso ndo simpendi, simpendi asilani. Tena wewe dada nikwambia kwa mimi sikupendi na kuchukia wewe. Usije ukachezesha mechi ya Yanga nyingine yoyote.
Kwa nini Godi humpendi?
Kaa mbali na Yanga Afrika, kachezesha mechi nyingine huko.
Lakini mashabiki wa FIFA
Lakini watu humpendi kwa nini?
Poso official gani yule?
hawao hivyo. Mashabiki wa FIFA hawao hivyo Godi.
Tuacheni, tuna mambo yetu ya FIFA FIFA, lakini kwenye haya tuvuruga. Hapo mkiongelea mambo ya FIFA tunataka tu watulivu. Hayo mambo mazito ya duniani.
Bwana Jeni kati ya chuma hiyo.
Jenini?
Sasa walikuwa hawamtaki. Kwani nani akwajui kama wewe shughuli yake pevu? Kawapelekea moto. Jenini mtu hatari.
Tumpe mchumba wake aongee kwanza, atoe mchumba wake.
Njoo mchumba wake, huyu ndio shemeji yenu.
Au ndo mchumba wake Jeni?
Huyu ndio mpenzi wake Jenini.
Bwana mpenzi wake Jeni.
Mkanda Isenga. Huyu ndio
Dada yetu.
Debi
Kati ya
Amefunga bebi.
kamba.
Waandishi, mna swali gani jingine la kuuliza?
Dada yetu kati ya kamba.
Bebi amefunga.
Ya kafunga kwa sababu mchezaji wamemuimba wiki nzima, umeshaona yeye mwenyewe kilichokuwa kinasababisha aonekane
Wewe tuambie kwanza kama mchumba wako bebi wake hapo umejisikiaje baada ya bebi kufunga na kaonyesha ujumbe?
kafunga magoli mawili, kafunga la kwenye penalty na kafunga goli la mchezoni. Sasa wao wanaotaka wakapimwe, akachunguzwe. Sasa tutaanza kuwachunguza ligi itapoanza. Hii ya leo sisi tumekubali, lakini tunamwambiaje huyu mwenye kipara, mwamuzi ana kipara Zablon, si Florentina Zablon, ligi inaanza mapema.
Huyo nani kipara huyo?
Hawa waamuzi sio kwamba hatujui wanapoishi, sio kwamba hatujui mitaa ambao wanaenda kunywa pombe.
Sio tupende.
Kama huyo unayemwongelea wewe, huyu kibendera, kila siku nakutana naye Sinza, kuna klabu anapiga pombe pale. Hawa watu tutawapiga mawe msimu huu.
Yaani haya mambo atamalizana hapa KMC hapa.
Huyo Jestasia hajaanza kufanya upuuzi leo. Msimu jana akasema mwamuzi aongeze dakika 31 kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Akamwambia Kapombe jiangushe, si ndio huyu?
Kama pia Kapombe ajiangusha eke penalty. Hawa ni waamuzi ambao wana muendelezo. Hawa watu wametumwa, wameambiwa leo lazima JKT aende fainali. Yaani tusipepese macho.
Yaani ugomvi mdogo.
Aliyepewa kadi nyekundu amepewa kadi ya njano ya pili akiwa ameshika mpira mwingine. Marefari wamekuja kutumaliza, sema hatutakufa moyo.
Hata moyo.
Tutarudi tukiwa imara. Timu tunayo.
Si timu tunayo, si timu tunayo.
Timu tunayo. Yaani unamuona kabisa Jenia anakimbia anafunga.
Tutakutana nao kwenye ligi wote mtawakataa.
Unamuona Aragisha. Sasa ubingwa.
Nakwambiaje ubingwa wa msimu huu? Hao wote hao mnawaona, unaona makolo wanashangilia. Hao walikuwa wanashangilia hata kukutana na sisi. Wanajua shughuli yetu. Wale wanajua kukutana na Yanga shughuli tayari.
Sasa sisi
Lakini kwa pira alopiga Simba leo inaonekana kabisa ndo anaenda kuchukua hii ngao unajua.
Nakwambiaje tutakutana naye kwenye ligi.
sasa wewe ni umekuwa sheaya tena mwandishi unakuwa sheaya.
Sasa kwa pira alopiga
JKT ni bingwa ligi kuu, ni bingwa ngao ya jamii, ni bingwa CECAFA. Sasa sisi tumecheza na bingwa wa CECAFA.
Na katoka kwenye mechi ana mechi fitness.
Wewe unaongelea hawa wadada wa Simba wamekuja kucheza na watu wametoka Kigoma kwa miguu, sio kwa basi lao, wamekaa wiki nzima njiani.
Alafu nasema ameupiga mwingi huyu mwandishi au leo unataka kuamba makofi?
Wamepiga mwingi goli mbili.
hajaupiga mwingi eh?
Nenda kaangalie takwimu. Yanga Princess
Makofi ya nini?
Wewe unataka kuamba makofi ni Simba anachukuaje kombe?
wametengeneza Shezi.
Wewe unasemaje Simba anachukua kombe? Wewe mwandishi wewe.
Vizuri. Nani kasema Simba
Kacheza vizuri gani?
Nani kasema Yanga amecheza vibaya?
Yanga amecheza vibaya.
amecheza vizuri?
Sasa mbona alikuwa hajaenda finali?
JKT amecheza vibaya, hao wote hujaona.
Sasa ndio
Kutumia
Wewe sasa wewe usiwe sheaya mwandishi.
unapuuza maoni yako.
Usiletee hayo mambo.
Utuletee mambo ya usheaya.
Utakuja kula makofi, kebu zipo.
takwimu za kiufundi.
Unatuletea usheaya.
Tuende takwimu za kiufundi.
Ndio Simba amecheza boli zuri leo.
Kwa nani?
Goli zuri lipi?
Zidi ya nani?
Yeah.
Alafu bila kupepesa macho
Mashujaa. Alafu Yanga akacheza boli nzuri zidi ya nani?
JKT.
JKT mdogo au JKT na Mashujaa sawa.
Wewe usitumie akili kubwa hawa watu.
Angalia basi utajiri taarifa.
Kwanza lazima tuwaambie watu wenye mamlaka. Tuwaambie kabisa watu wenye mamlaka. Sasa hizi FIFA sisi tumeishika. Kamati zote za mashindano za FIFA tumeishika. Simba ameshiriki mashindano kwa misingi ipi? Yanga Princess bingwa Samia Cup, JKT bingwa ligi kuu. Ngao ya jamii ushaona wapi mashindano? Kama ligi ya wanaume wamefuta timu nne kwenye ngao ya jamii, kwa nini ligi ya wanawake bado wameacha timu nne? Angetakiwa kushiriki Yanga Princess na JKT mchezo mmoja.
Mimi nashauri rais
Ratiba ilikuwa ngumu.
Ratiba ngumu ipi?
kama mwenyekiti wa kamati ya FIFA ya mashindano ya FIFA ili lifike FIFA.
Ya FIFA.
Sasa hivi mashtaka ni nyumbani tu.
Napeleka juu.
Sasa hivi mashtaka nyumbani tu.
Tunapeleka
Asante sana.